Wagwan, confirm ka umesubscribe, alafu mazee sponsor episode bana, cheki namba kwa description na dai ku upgrade studio. Tuingie sasa mazee kwa story. Bahati nalia mama. Hey, Bahati. Unajua nimeona Bahati analamba vidole za wife wake, huyo sasa ni Diana Marua. Hata sasa sijui ni vidole za wife wake ama ni za mama yake, sababu yeye ni mtoto wa Diana. Nimeona Bahati analamba vidole za mokoro wake, na Bahati akilamba vidole za mokoro wake mazee, anazilamba akiendesha gari. Nikakaa hivi nikajiuliza, Mungu wangu, Bahati huogopi kufanya ajali? Unajua kasee mazee kanaweza kuwa kako hapo kanaendesha hivyo gari kidogo kidogo mazee, kasee kanalamba vidole kambao, kasee kakimbao mazee kafanya ajali kidogo kidogo, nimefanya ajali. Unajua saa Bahati anaweza fanya ajali alafu tena ashato watu ngoma bado ajali ya vidole. Bahati we mzee rada, lakini wazee saa mahali imefika Bahati jo sijui ni nini haezi do. Sasa tunaweza sema sasa what Bahati can't do ama yani kile Bahati haezi fanya haiwezi exist. Bahati hata kama alitoka gospel, Bahati ako kwa Philippians 4:13, everything through Christ who strengthens him. Hey, Kase international clout chaser. Na Kase mazi akikuanga international clout chaser, amefind way ya kufanya kila kitu ikuwe about yeye, yani kila moment ikuwe about yeye. Angalia vizuri all the way from vile CHAN ilianza, ndio huyo anawalipa, hawalipi, oh, hawalipi kabisa, aliwadanganya Kase na uongo. Na Kase alikuwa anataka kukuwa MP wa Mathare. Kase hivyo ningekuwa nadanganya MP wa Mathare, ungekuwa danganya watu wa Mathare. Haya, tukatoka CHAN, kutoka CHAN mazee tukakuja stori za Rao. Kase na yeye ndio huyo ashatoa ngoma, ingawaje Kase ni clout chaser, ni clout chaser, sikatai ni clout chaser. Ingawaje niliona ngaye walikuwa wamelinkingi na Rao, hata 2022 alimfanyia ngoma. Rao pia alimuendosingi, lakini sasa Kase alikataa. Imagine Rao aliendorse Kase, akaambia Kase atampatia kazi.
Happy anniversary, baby.
Yaani wewe ujue Rao ile power alikuwa nayo. Imagine Rao anatoa Obasanjo. Obasanjo amekuja kutoka 8 am mpaka 5 pm amekaa njaa na ako hizo miaka zote Obasanjo sababu ya Rao. Obasanjo niliona walikuwa wanasnikishwa wanaenda wanakula wazee wanarudi. Nilikuwa naona wanasnikishwa hapo hivyo. Imagine Rao ametoa Obasanjo Nigeria, former president. Yani Rao ni msee mzito. Rao akikwambia atakushika mkono, yani angekwambia. Na ukiangalia vizuri kila mtu mwenye Rao alishika mkono walipenya. Kama Rao hakukushika mkono time alikuwa na ulipenya, basi we ni mnare. But wale wengi ni wale wenye walishikwa mikono na Rao. Angalia mbogi yote, taja anyone, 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 ndakwambia yeye alikuwa mboka na nani? Na Rao. So Bahati, wewe utaambiwaje ati utasaidiwa? Yaani Rao anakwambia Bahati, mimi ndakuokolea. Imagine hata Bahati apatiwe tu gig, angepewa tu gig za kukwanga na perform kwa event za Azimio. Sababu kasema zee hiyo time aliendanga akatoka Rao akaenda akaanza kulilia huko hivyo kwa Unye, na umeambiwa vizuri utashikwa mkono, unashangaa kwani huyu jamaa rada. But kasema zee najua ako bitter about hiyo story yake kukataa kuchukua mkono na Rao. Na sasa hiyo ni story tumetoka CHAN tukakuja story ya Rao, twende sasa. Yani bado after Rao ashazikwa, bado Kase ana find tu bado vile hii moment bado tena itakuwa about yeye. Angalia Kase saizi, Kase amefanya nini? Kase mazee analamba vidole za wife wake. Hiyo we kwanza unaweza lamba vidole za wife wako, ndio isikue mazee mimi ati na condemn tu Kase, na pengine we ni kitu unaweza fanya wewe, unaweza ukalamba vidole za mpoa wako. Hey.
Uanga, lakini wazee hapa Kanairo zile vitu mnafanya, you guys mnalambana mpaka vidole. Ati matipito na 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 matipi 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 matipi. But nikiangalia comment section ni kama watu wengi hiyo story ya kulamba na miguu hawafanyi hapo hivyo mazee. Hapo kwa comment section ya Baha nilikuwa naona watu wengi wanamwambia, "Hey, wewe, what are you doing?" Lakini Baha pia ni mtu wa ufala. Baha, wewe utakataaje kupost hiyo video X? Mbona ulipost hiyo video X alafu ukaitoa? Na unajua X mazee ndio sisi tunakwambianga ukweli. X mazee ndio ile platform yenye tunachapiana mazee, unakuja unatuchapia, mbona unalamba vidole? Yani X ndio tunaulizana. Kase ni kaoga, kase ni ka clout chaser kaoga, kachiwawa, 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 kase ni kachiwawa. Kase wewe kama una post video, post across all social media platforms, ndio kama tunabonga
Happy anniversary, baby.
Kama tunabonga tubonge, si mambo ya kujua umekosea ama ukianza kukoliwa out. Kase najua hata hiyo video ni vile tu IG ni unajua IG saa shida ya IG na kuanga ni shida ama ni uzuri ya IG. IG mimi naweza ichukulia kama ni platform ya mademu, ama hapana, sitasema ni platform ya mademu, nasema IG ni platform ya watu wa soft, nasema hivyo. Okay, yani IG ni platform ya kiPDG, naweza sema hivyo. IG ina watu wengi wanaongeanga mbaya kama X. X mazee, unajua hey, X mazee unakaanga hapo kwanza, tunakusemeza kwanza, tunarudi tunatoa zile picha zote zenye umevaa baika weka se, tunatoa zile picha zote zenye umevaa baika. Tukimaliza kutoa hizo picha zote zenye umevaa baika, tunatoa sasa zile zote zenye umevaa wig na ukavaa makeup. Lakini mazee ni sad kukuwa addicted. Ni sad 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 sana mazee kukuwa addicted juu unajilose. Unajilose. Na unajua mazee ukiangalia Kabahanye, Kabahanye ni kamtu kenye kamekuwa addicted to clout chasing. Na ukishakuwa addicted to clout chasing mazee inamaanisha unafanyanga anything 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 you can
Happy anniversary.
I love you.
kusatisfy hiyo addiction yako. We Kabahanye, Kabahanye mazee, chorea kupiga hizo shughuli. Mazee, sukuma tu mziki, toa tu hizo mangoma utatoa mbaya mbaya, hata kama ni seki utatoa, toa tu ngoma. Basi sasa wewe shida yako ni hiyo, fanya vile unataka.
Happy anniversary, baby.
Happy anniversary. I love you.
I love you.
Going out for dinner?
Yes, baby.
Thank you, honey. Hmm? Ooh, my baby! Stop! Babe! Shut up. Oh my God. Happy anniversary. I love you.